Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo hivi vilabu vikubwa vya hapa nchini Tanzania huwa wanajivunia sana sana, haswa wakiwa wamefika katika msimu mpya, bana, ni jezi. Ukiangalia kila timu huwa inatamba kwa jezi yake. Ukiangalia klabu ya Yanga, ukiangalia klabu ya Simba, ukiangalia klabu ya Azam FC, kila mmoja anatamba kivyake. Sasa katika msimu huu bana, kumekuwa na mkanganyiko sana katika mambo ya jezi. Ukiangalia klabu ya Yanga ni kama vile wamejichanganya kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia jezi yao, mashabiki wao huwa wanalalamika sana kwamba ni jezi ambayo haina quality, ni jezi ambayo ni kama vile imeenda kutengenezwa tu hapo Mbagala za Kiemu au imetengenezewa tu hapa hapa Dar es Salaam. Sasa ukiangalia jezi za Simba Sports Club zimekuwa ni jezi ambazo zina viwango vya hali ya juu, ni jezi ambazo basi huyu ambaye ameweza kubuni hizi jezi amekaa chini akatulia na akaangalia ni nini ambacho anatakiwa kukifanya. Lakini pia ukiangalia watengenezaji wa hizo jezi bana, ni watu wakubwa, ni kampuni kubwa sana ya Jayrutty ambayo imeweza kutumika ili mradi tu kuweza kutengeneza hizi jezi za Simba Sports Club na kufanya maajabu yake. Lakini pia ukiangalia ni kwa namna gani hii kampuni ilivyo kubwa bana, kila Mtanzania alikuwa anatamani kununua jezi ya Simba, hata kama ni shabiki wa klabu zingine Yanga, Azam, walikuwa wanatamani bana, ili mradi tu aweze kununua uzi wa Simba aweze na yeye kuutinga, kwa sababu ukiangalia hizi jezi ni za kuskani, ni jezi ambazo zimekuja kidigitali, ni jezi ambazo zimekuja kwa namna ya tofauti sana. Sasa ukiangalia ni nani ambaye ameweza kubuni huu uzi wa Simba Sports Club, ni Ahmed Ally. Ahmed Ally yeye ndo msemaji mkuu katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, na siku leo MO Dewji ameweza kufunguka wazi na kuweza kumpa sifa zake sana Ahmed Ally na kudai kwamba ni msemaji ambaye anajua ni nini ambacho anakifanya, ni msemaji ambaye anatambua ni nini ambacho anafanya katika nafasi yake, sio usemaji tu wala sio kuropoka ropoka tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Ahmed Ally akikaa chini akitulia, bana, anajua kunyoosha jambo, na MO Dewji ameweza kumsifia sana na kudai kwamba ni kijana ambaye anajua ni kitu gani ambacho anakitaka katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia sio kumsifia tu katika utengenezaji au kubuni jezi nzuri, yeye pia ameweza kumsifia ni kwa namna gani basi Ahmed Ally ameweza kuwa na Simba katika siku zote mbaya na siku zote ambazo zinakuwa nzuri, basi Ahmed Ally huwa anazungumza na media kwa namna ya tofauti sana. Ukiangalia kwa msimu ambao uliopita, klabu ya Simba Sports Club haikuwa na msimu mzuri sana wa ligi ya hapa nchini Tanzania, NBC Premier League, lakini Ahmed Ally alikuwa akisimama kwenye vyombo vya habari, bado anasema Simba bingwa, bado anaendelea kusema mnyama Simba ataendelea kunguruma kila mahali, kila kona, hakuna kumpindua mnyama Simba. Na baadaye tumeweza kumuona Ahmed Ally bana katika tamasha la Simba Day bana ameingia kikomando na kudai kwamba yeye ndo komando, yeye anajua ni nini ambacho anakifanya, na bado akawa anabishana na mpinzani wake ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga. MO Dewji anataka kufanya nini? Bana, MO Dewji ameweza kumwahidi Ahmed Ally kwamba atakapoendelea na moyo huu huu wa kuendelea kuipenda Simba kwa dhati, lakini pia kuendelea kufanya makubwa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, basi kuna namna ambavyo Ahmed Ally anafikiriwa kupandishwa cheo, na MO Dewji ameweza kumwahidi kwamba bado anamfikiria, anaweza akampandisha cheo muda wowote, na usemaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club akapewa mtu mwingine, na MO Dewji ameweza kufurahi sana. Na lakini pia ukiangalia Ahmed Ally na yeye pia ameweza kufurahishwa na namna ambavyo bosi wake amemsifia. Lakini pia ukiangalia bosi akikusifia bwana, ndipo unaongeza juhudi za kazi. Ahmed Ally usije ukalemaa baadaye ukaweza kukosa ugali wako, kwa sababu ukisifiwa, mwingine akisifiwa huwa anaharibu, lakini mwingine akisifiwa basi huwa anazidi kuongeza juhudi ili mradi kuzidi kumfurahisha bosi wake. Tusubiri nini ambacho MO Dewji ameweza kumwahidi au tunaweza kusema ameweza kumwandalia Ahmed Ally kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kuwa msemaji mzuri wa Simba, lakini pia namna ambavyo aliweza kutoa wazo zuri la kudesign jezi ambazo wana Simba wamependeza nazo na wanaendelea kutamba nazo mjini. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.